Mke wangu.
Nini ukanawia huko? Vipi mume wangu? Ha? Una tatizo gani? Alafu cha ajabu sasa kinachonishangaza zaidi, ndani kila kitu kipo. Maji yapo, umejitahidi babangu, umepambana vya kutosha, tusipate shida. Haya vijegijegi kama tuko bushi tena imetoka wapi?
Mke wangu, naamini sasa hivi ndo umelitambua kwamba siko sawa.
Ndiyo, nami nakuona, ila sasa niambie una shida gani? Mara sijakuzoea hivi mume wangu eh?
Mke wangu, ninaomba uweze kunielewa na ubebe moyo wa ujasiri, kwa sababu kina mama wengi inakuwa ni vigumu kuelewa mapito ambayo wamezao wanakuwa wanapitia. Kwa kipindi chote nimesimama, nimepambana, lakini kwa bahati mbaya naweza nikakutaarifu kuwa nimepokea termination letter katika kituo changu cha kazi.
Embu huenda sijakuelewa vizuri labda. Yaani maana yake sasa hivi huna kazi. Hey. Mungu Baba. Sasa mimi tutaishije hapa ndani? Eh? Itakuwaje? Hapa mimi na haya mashozi yangu mtaani hapa. Navotamba kwa mashosti zangu, kwa marafiki zangu mtaani hapa. Si ndo nadhalilika mimi? Mungu wangu. Yaani hapa ninachokiwaza sasa. Naumbuka. Naumbuka Roshi mimi, naumbuka si.
Acha basi mke wangu, sasa badala ya wewe kukaa ukanishauri au ukanipa mwongozo kwamba labda tufanye nini ili angalau tuweze kupambana na hii hali, huu sasa unanyanyuka kwa maghadhabiko ili uondoke.
Sasa ushauri gani kazi una? Hebu niambie mimi nitaishije? Eh?
Kwa nini unakuwa na maghadhabiko ya hivyo?
Hivi wewe mimi nimeshaongea na marafiki zangu.
Kwa nini usikae tukashauriana sasa?
Baby show anakuja kuifanya ya kistar. Haya inakuwaje? Maana ulipo sielewi wanakuja kukaa wapi na hali hapo una hata shilingi 100 na kazi huna. Maana sitategemea ula leo, kesho, siku zinazoendelea sina uhakika mimi. Yaani hapo Mungu wangu, hii nishaumbuka.
Sasa usiseme hayo kwa sababu usiseme hayo kwa muda wote niliokuwa ninafanya kazi, Mungu ndo alikuwa anatusaidia, Mungu alikuwa anatubariki. Ninaamini kwamba Mungu atatusimamia juu ya hili. Ninaamini kwamba kila kitu kitaenda sawa.
Manuksi zenyewe ushazianza mwenyewe hapa nje asubuhi asubuhi kuja kupiga nje na vijagijagi hivi. Hivi mimi hata ukiniona nikitoka sasa hivi nitakuwaje? Hii nuru yote inakufa. Eh? Rangi yangu yote inafubaa. Sasa baba sikiliza. Naomba jipambanie, pambana. Wewe ni mtoto wa kiume, tena ni mwanaume. Hakikisha sitetereki, siumbi hata kidogo, wala sizaliliki. La sivyo familia inakushinda.
Jamani mke wangu.
Tena
Sasa kwa nini inakuwa maghadhabiko ya hivyo lakini? Kwa nini inakuwa hivyo lakini?
yani naomba usiongeleshe. Leo ushanitia hasira, ushanitibua tayari.
Hilo ndo jambo ambalo nilikuwa ninahisi. Kwa nini mke wangu anakuwa na mapokeo hasi juu ya hili? Anahisi kwamba nimetaka mwenyewe kwa ajili ya kazi. Hawa alikuwa ananipenda kwa sababu nilikuwa nina kazi, nina maisha mazuri.